Why don't they ask for something else?
Kuna wengine na nywele za mwanzo
Others, they need the first hair.
wanasema zilete hapa, na wengine nywele zao,
They want them to be taken there. And some their hairs and their cords.
vitongo vyao wanajifanya wanavyo, kumbe hakuna.
They think they have them. Maybe you don't have them.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja. Siku ziliponyolewa zilikusanywa na ule mtoto mwingine, wakaenda kwenye migomba, wakazungumza maneno yao.
When they were shaved, they were collected. And another child, they went to the banana, they talked their things.
Kuna makabila mengine kwenye majiko na miliu tatu, majiko matatu, wanaenda wanazungumza.
Other tribes, those three are stones of the, they go and speak there.
Baadaye huyu mtoto akikua
Later when the child is grown,
anatamani baraka, natakiwa aende shule, natakiwa afanikiwe, anashindwa kufanikiwa.
they want blessings, they want to go to school, they want to prosper, and there's no progress.
Ukianza kumwangalia kuna roho ukahaba imewekwa ndani yake, kuna matamko ametamkwa, bibi amemrithisha awe mchawi.
When you look at that child, maybe there's a prostitution spirit. There are things that have been spoken. The grandmother has given to be a witch doctor.
Amen. Naongea na mtu mmoja.
I'm speaking to someone.
Hebu fungua Biblia yako tuangalie Ezekiel anaongea nini.
Let's look at the book of Ezekiel.
Tuangalie Ezekiel 16.
Ezekiel 16.
Tuangalie mstari wa kwanza. Ezekiel 16, maandiko yanasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Haleluya.
Amen.
Machukizo, mwanadamu ujulishe Yerusalemu. Waje watu watatu hapo. Akasema mwanadamu, waje tu hata wawili. Mwanadamu ujulishe Yerusalemu, uambie machukizo yake.
Talk to Israel and tell them about their
Huyu anaitwa Yerusalemu.
This one here is Jerusalem.
Amen. Mungu anatoa unabii,
And God gave a prophecy
anamwambia nabii, tabiri,
and told the prophet to prophesy.
mwambie huyu Yerusalemu
Tell this Jerusalem
machukizo yake.
his abomination.
Sio kama naongea na mtu. Huyu Yerusalemu
This Jerusalem is this one here.
ni huyu hapa, lakini mwambie machukizo yake,
Tell him. Tell him his abomination.
mambo anayoyafanya, yale anayoyatenda yanatokana na hili.
Things that he's doing. Whatever he's doing, it comes through because of And the Bible says,
Sikiliza, Biblia inasema hivi, useme Bwana Mungu auambia, sio mimi nabii ninayesema.
and say, God says, not the prophet.
Bwana Mungu auambia wewe Yerusalemu.
And God is saying, you Jerusalem.
Biblia inasema hivi, asili yako, kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Kanaani,
And the Bible says, your generation, your birth, it comes from the land of our Canaanites.
unatoka katika nchi ya Sumbawanga, unatoka katika nchi inayoitwa Lushoto, inayoitwa kwa Wasambaa, inayoitwa Milimani.
And you come from the land, maybe from Simbabwe. You come from the land, maybe Lushoto, that is called That is called from the hills.
Amen. Mwambie machukizo yake, asili yake inatoka katika eneo alilozaliwa.
Tell him his abomination, his source, it comes from the place he was born.
Sio kwamba ni kahaba tu, sio kwamba ni mzinzi tu, sio kwamba ni muongo tu.
Not just because he's a prostitute. Not just because he's a prostitute. Not just because he's a liar.
Mwambie huyu ni Yerusalemu.
Tell him, this one is Jerusalem.
Eti umeokoka? Anasema ameokoka.
He says he's born again.
Tumpe jina la aliyeokoka.
Let's give her the name of a born again.
Lakini wewe uliyeokoka, asili yako unatoka Handeni, Tanga, ndio nchi yako inavyoitwa.
But you is born again. You are source. You come from Handeni, Tanga. That is your land.
Amen. Si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu.
I speak to someone.
Angalia Biblia inasema hivi, kwatoka katika nchi ya Kanaani, mama yako ni Mwamori,
Your mother is Amorite.
baba yako alikuwa
Cut.
Nimeshamueleza kabisa kwamba sio tu umeokoka, lakini mwelewe baba yako na mama yako unatokana na nini. Mama yako alikuwa anaabudu matambiko, mama yako alikuwa anaabudu uchawi, mama yako alikuwa anatoa sadaka za ng'ombe, baba yako alikuwa anatoa sadaka za matambiko. Kwa hiyo ujue wewe Yerusalemu, uelewe kwamba wewe unatokana na kitu fulani. Maandiko yanasema hivi, na katika habari ya kuzaliwa kwako,
And about your birth,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakijakatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hakutiwa katika nguo kabisa.
the day you were born, your navel was not cut, neither was it washed in water. It was not salted at all, at all. And it was not put, even it was not swaddled.
Angalia maandiko, hakutiwa nguo wala kitovu chake. Kwani anacho hapa? Hanacho. Kwani je, mnakiona? Unakiona hapa? Kipo. Lakini hakijakatwa
But it was not cut.
kiroho, hakijakatwa.
It was not cut.
Maana yake ni nini?
What does that mean?
Kitovu kazi yake ni nini?
What is the work of the navel?
Kuna chakula kingine inakula.
There is something else that it is eating.
Hicho chakula kinatokana na asili ya kwao,
That one comes from their source.
inayotoka Kilimanjaro,
That comes maybe from Kilimanjaro, maybe from Tanga, maybe from Handeni.
inatoka Tanga, inatoka Handeni, ina roho ya uganga.
It has the witchcraft source.
Kwa hiyo kitovu chake kuna wakati anakula.
So sometimes that navel is eating.
Anakula nini?
What is she eating?
Anakula asili
It's eating the source, the origin.
kupitia nini? Kitovu. Lakini leo physically kimekatwa.
But when you look at it like this, you think it is physically cut.
Sasa hawa watu walikuwa wanavikata, lakini wakivikata wanavipeleka kuviweka sehemu moja.
So these people used to cut. So when they cut them, they put them in a certain source.
Wakiviweka sehemu moja, wanajisi wanaviunganisha tena, wanaviunganisha na mama yako anayeitwa mhanga, wanaitwa wahenga waanzilishi wa boma, wanaviunganisha.
When they put them in a certain place, they know how to add them again. They would connect them with the ancestors of the homestead.
Sasa wewe kuna wakati unakula chakula cha kinabii hapa,
Sometimes you are eating the prophetic food here.
alafu kuna wakati unakula chakula kinachoitwa umbea,
And sometimes there are times you eat rumors.
alafu kuna chakula unachoitwa uzinzi,
Sometimes you eat prostitution.
alafu kuna chakula kinachoitwa kutofanikiwa, alafu kuna chakula ambacho ukipata mchumba anakuacha.
And sometimes the food that is called failure. And maybe sometimes when you get a fancy leaves you.
Vyote unakula kupitia kitovu.
All you are eating through your cord.
Ndio maana huyo Ezekieli
That's why Ezekiel,
anaambiwa tabiri,
and that was what prophesy.
mwambie asijifanye kwamba ameokoka,
Tell them that they are not born again.
mwambie ana asili kwenye ulimwengu wa roho.
Tell them they have a source in the spiritual world.
Ninaona akijakatwa, na kama akijakatwa, maana kuna chakula anakula, chakula kinachotoka kwa mizimu kinachokuja direct mpaka kwake.
I can see it was not cut. It was not cut. Because there is certain food is eating that comes from the spirit, that comes direct to him.
Ndio maana kuna wakati ndoto za kijijini hazikuachi, hazikuachi kwa sababu kuna chakula unachokula na umeomba hizo ndoto haziondoki, na kuna wakati zinajirudia.
That's why there are times some dreams from the village don't leave you. This is because there's some food that you are eating. And you pray those dreams don't leave you. And they are most likely they recur.
Zinajirudia kwa sababu gani?
Why do they recur?
Kuna mrija.
There is a cord.
Amen.
Amen.
Kuna nini?
There is a cord.
Kuna mrija.
There is a cord.
Mahali palipo na mfereji, mvua ikinyesha maji yatapita hapo,
Where there is a cord, when the rain comes, water must flow there.
ili mpaka ili uondoe hiyo shida, aidha ufukie alafu tengeneze direction nyingine.
So that you remove that problem, maybe you bury that and then you make another direction.
Uiambie kuanzia leo hiyo connection ninaikata.
So as from today, that connection, I cut it.
Ukiikata mizimu itakuchukia sana usiku wa leo.
When you cut it, the demons will be angry with you.
Itauliza nani amevikata?
They will ask who has terminated.
Mbona tulivikusanya?
We have collected them.
Ndio maana bibi yako alichukua kitovu chako
That's why your grandmother, she took your cord
akasema ngoja tukiweke hapa.
and said, let me put it here.
Kitovu chako kimeunganishwa kwenye mgomba, kimeunganishwa Kaburi.
Your cord, they maybe it has been joined in the Maybe.